So vita ya kufutiana nyimbo imekuwa ikiendelea kwa wasanii. Ni hivi karibuni tu tulikuwekea story hapa kuhusiana na producer kutokea nchini Kenya Ted B kushusha wimbo wa Alikiba Top Notch aliyomshirikisha Marioo kwa malalamiko ya kwamba beat ya Top Notch wamekopi kwenye beat ya Na Nana ya kwake Willy Paul ambayo alimshirikisha Marioo pia. So leo hii, I mean, siku kadhaa zilizopita Alikiba ameufuta, kwa mujibu wa maelezo yanayoonekana ukienda kuclick wa wimbo, ameufuta wimbo wa Nishikilie ambao Willy Paul aliwashirikisha Alikiba pamoja na Ommy Dimpoz. Sasa imekuwa ni kama unaweza kadhani malipizo, labda kulipa kisasi kutokana na kile ambacho kimetokea. So tuko hapa kuhusiana na hiyo, tutazungumza mengi sana, tutaenda deep zaidi kuona kwamba impact ya haya yote, athari za hiki kinachofanyika ni nini. Mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donald pamoja na Jacob. Hii hapa ni recap. Tuko vizuri?
Yeah, kama kaa.
Imekuwa ni mwendelezo. Nakumbuka hizi stories zilianza kutrend zaidi za mambo ya kushusha nyimbo za watu kwa Harmonize kupitia Uno.
Uno.
Hiyo ndio ilikuwa ni moja ya story kubwa kabisa kuwahi kutokea ya
Yeah.
Magix Enga by then.
Magix Enga.
Magix Enga ilikuwa Kenya. Unajua, unaona kama sasa hivi S2kizzy ambavyo amekuwa ni topic kwenye mfululizo wa miaka zaidi ya miwili, si ndio? Like yani anatoa hits sana. So Magix Enga by then, yani kwa Kenya ulikuwa ukisikia Magix Enga on the beat, man, unajua hiyo ni hit.
Ilikuwa ni wakati wake. Jamaa alishusha mpaka ngoma ya yule mtoto mpumbavu mpumbavu anaitwa
Tikashi. Tikashi.
Sema yule bwana apenda kutrend bwana.
yule mweu Tekashi.
Magix. Yule bwana apenda kutrend.
Sema YouTube imekuwa mtandao weak sana, kwa sababu kama mtu anaweza ka claim wimbo wa mtu yoyote, hata leo unaweza ukaamka ukaamua kushusha
Nah.
Ukaamua ishushe ngoma ya msanii fulani.
ngoma ya Rihanna na wakakusikiliza.
Yule bwana apenda fujo.
Ni vitu ambavyo kikweli inabidi wavifanyie kazi.
Yeah.
So umekuwa ni mwendelezo wa hizi kushushiana nyimbo, vitu kama hivyo. Wimbo wa Alikiba Top Notch ulishushwa na Teddy B ambaye ndio producer wa wimbo wa Willy Paul unaoitwa Nana
Teddy B.
Na.
aliyomshirikisha Marioo. So Alikiba naye ameingia tena kwenye hiyo kujibu mapigo kwa kushusha wimbo wa Willy Paul ambao aliwashirikisha yeye Alikiba pamoja na Ommy Dimpoz.
Ameamua kujibu mapigo.
Mnafikiri ni hiki ni kitu ambacho kina afya kwenye muziki wa East Africa, kwa sababu tunaona kabisa hapa ni Kenya na Tanzania?
Kwa upande wangu kwanza mimi naweza nikasema, unajua Willy Paul kwa hiki ambacho kimetokea kuhusisha wasanii wawili Alikiba na Willy Paul. Willy Paul ni wale wasanii wachache ambao wamekwisha kupata nafasi ya kujitengenezea ukaribu na soko la muziki wa Tanzania. Willy Paul amefanya kazi na Nandy mbili, amini tatu. Ilianza Njiwa ikawa hit East Africa. Yaani sio tu kwa Kenya, Tanzania na UG na sehemu zingine ambazo Kiswahili kinaeleweka vizuri, si ndio? Haikuishia hapo, ikaja Hallelujah same, na ni ngoma ambayo ilikimbiza vibaya sana. Yaani ukizitaja kazi ambazo zimekuwa na maji kubwa sana za Willy Paul ni ushirikiano wa wasanii wa Tanzania. Kuna ile ambayo yupo na Rayvanny, akarudi tena na collab nyingine yupo na Nandy, umeona?
Yeah.
And before hapo sasa mwaka 2019 alishirikiana na Alikiba na Ommy Dimpoz kwenye kazi. Just imagine kuweka wasanii hawa wawili ambao ni wakubwa kwenye kazi moja. Ni kwa nini? Ni kwa sababu tayari alikuwa amekwisha kujiaminisha kwamba ni msanii mzuri, lakini tayari yani like umemgusa alafu kitu kimeweza kwenda, basi ilikuwa ni rahisi hata wao pia kuweza kumpa mamlaka tena, ikatoka audio mpaka video na kufanya vizuri kwa kiasi chake. Kwa hiki ambacho kimetokea, tunafahamu Willy Paul na Teddy B naweza nikasema ni kama producer yake official, kwa sababu asilimia 70 mpaka 80 ya kazi zake ndio amekuwa akizitayarisha. Kwenye album ya Willy Paul ambayo imetoka hivi karibuni, ambao ukizungumzia kazi ambayo imekuwa ni hit kubwa ni ile ambayo yuko na Marioo. Ushirikiano wake na msanii wapi? Tanzania. Na Marioo siku zote tumekwisha kuzoea akiingia kwenye kazi ya msanii fulani huwa anajiachia sana, yani anaifanya kama kazi yake, and that's why lazima tu kazi itakuwa hit. So Willy Paul pia kwa mara nyingine baada ya muda mrefu sana ameweza kuzingatiwa. Ni haizungumziwi album kwa ukubwa, lakini kazi ambayo ilitembea TikTok, imetembea mitaani, imetembea sijui YouTube, everywhere unaona challenge hiyo kazi na nini, umeona.
Sana, sana.
So mimi nilitegemea kwa kile ambacho kimetokea, ukisikiza kazi ya Top Notch ya Alikiba na Marioo ambayo inapatikana kwenye Start EP, ukisikiza kweli kazi ya Nana ya Willy Paul ambayo Teddy B ndo amehusu kwenye production, na hii kazi ya Top Notch ambayo Cookie Dad amehusu kwenye production, kuna mfanano in some ways. Huwezi ukapinga, yani kama ni mtaalamu una sikio zuri la muziki unaona kabisa kuna namna fulani hivi ambao mmoja wapo ameweza kuchop kwa mwenzake na kuongeza huku na nini, si ndio? Licha kwamba title, maudhui na kila kitu vinatofautiana pakubwa sana. So kitu ambacho mimi nilikifikiria moja kwa moja kutokana na ufamili ambao tayari Willy Paul amekwisha kutengeneza, ingekuwa ni rahisi maybe kumface au kumconsult msanii husika kwa kile ambacho kimeweza kufanyika, Na kuweza kufanya mazungumzo, yani kumalizana kuliko kile ambacho kilienda kutokea moja kwa moja kwenye public, kutokana na kwamba tayari ni wasanii ambao wanaheshimiana, tayari wana historia, tayari wamekwisha kufanya kazi kwa pamoja. Hivi ni vitu ambavyo maybe wangeweza kuvimaliza tu nyuma pazia kuliko kile ambacho Teddy B aliamua kukifanya moja kwa moja. Teddy B means kama upo chini ya Willy Paul, angepaswa kumsikiza nani? Msanii wake. Na hiyo ni kutokana na kile ambacho tayari labda angekuwa amekwisha kukimaliza. Sasa just imagine amechukua mamlaka, ameupiga chini. Jana ule wimbo umerejea. Top Notch imekwisha kurejea tayari.
Okay.
Lakini leo wimbo wa Willy Paul ambao aliwashirikisha wasanii wa Tanzania Alikiba na Ommy Dimpoz umeshushwa YouTube na Alikiba akaamua kufanya hivyo. So unaweza kuona like ni kama kuna kukomoana au ni kama tayari kuna hakuna maelewano mazuri ya wasanii hao wawili sasa.
Kukomoana.
Yeah, ndo tunachokiona kwa sasa hivi.
Umezungumza vizuri sana kwamba kwa ukaribu ambao upo Willy Paul na wasanii wa Tanzania, sio mara ya kwanza kufanya ngoma na wasanii wa hapa, ngoma zikawa kubwa.
Yeah. Wa Tanzania, yes.
Uko sahihi kabisa, na unasema ingewezekana pengine kuzungumza. Alikiba ni kaka, unajua ni kaka na ana heshima kubwa Afrika Mashariki, so ilikuwa ni jambo la kukaa na kuzungumza.
Kabisa. Na anaheshimika pakubwa sana hata Kenya. Yeah.
So shida ipo hapa labda ni kwa maproducer.
Inawezekana kwa sababu unajua hata Kukidadi naye alitishia, like alisema kwamba ataupiga chini wimbo wa Nana, by then wimbo wa Top Notch ndio umeshushwa.
Hey.
Akasema naye pia anaweza akaushusha ule wimbo wa Nana ambao ni Marioo na huyo Paul pia.
Sasa unaona, so sasa maproducer bwana wanakuwa na vita nyingi sana. Unaweza kusema kwa sababu umeanza kutoka Nana Top Notch, pengine wamekopi kwa Nana, lakini wasanii wana tabia ya kutembeleana studio, unajua zile kusikiliza ngoma, mtu anasikiliza labda mdundo fulani hivi, anavutiwa na baadhi ya mikito, anaamua kukopi.
Yeah. Ukafuata Nana ya Willy Paul, yeah. Kusikilizana.
Lakini pengine inawezekana labda Willy Paul alifanya au Teddy B alifanya utaratibu labda wa kuzungumza hata na kina Alikiba, bwana, mbona kama hiyo ngoma kuna kitu fulani kinafanana.
Maybe. Mbona hivi?
Uongozi wa Alikiba ukaamua kupuuzia. Unamjua Alikiba alivyo.
Kupuuza
Alikiba ana maamuzi yake binafsi. Ni mtu ambaye pengine anajiamini of course.
Don't care.
Anaweza sijali bwana. Wao wakaamini kwamba beat ya Top Notch wao ndio waasisi, beat ni ya kwao. Kina Willy Paul wakaamini kabisa wao kwenye Nana beat ni ya kwao. So inawezekana kweli kulikuwa na mawasiliano before, lakini hawakufikia makubaliano, ndio maana imetokea kutokea.
maelewano mazuri, yes.
So kinachotokea ni kweli kama unavyosema, kina zidi kuidhoofisha industry ya Afrika Mashariki, kwa sababu hao ni wasanii wakubwa ambao wanawazungumzia, msanii mkubwa kutoka Tanzania, msanii mkubwa kutoka Kenya.
Industry ya Afrika Mashariki. Yeah. Kenya.
Inapotokea wanahitilafiana kama hivi, obviously wanaharibu uhusiano ambao pengine ungeweza kuzalisha kolabo zingine baada ya hapa ambazo zingeweza kuwa moja ya vitu vizuri sana kuona vinatokea East
Kabisa.
Yeah.
Africa.
Yaani mimi sorry, mimi sitegemei kama nitakuja kuiona collab ya Willy Paul na msanii wa WCB. Unajua kwa nini?
Yeah.
Kipindi ambacho inatoka Rayvanny alikuwa chini ya WCB. And then tukaja kuona namna ambavyo Willy Paul alikuwa akimwattack I mean Diamond Platnumz hata Rayvanny pia, unaona?
Rayvanny pia.
Kuna attacking nyingi sana kana anasema mara kuna sometimes akana anadai pia kuna kazi sijui Diamond ali ile kamata kuna ngoma yake na sijui jamaa alichukua beat na nini. So yani upande wa Willy Paul na baadhi ya wasanii wa Tanzania kuna namna fulani ambao wanakuwa wanatengeneza mahusiano mazuri ambayo huenda kwa baadaye itakuja kuwa ngumu pia kuja kupata link na style yote kufanya naye kazi, kwa sababu unaweza ukafanya naye kazi alafu tena baadaye akaja akakugeuka kama hivi.
Sema before hujaendelea, nimegundua inawezekana wasanii wa Kenya wengi sana wanapenda shari.
Yeah. Kwa nini?
Ukiangalia jinsi alivyoelezea ile issue ya Uno Magix anachokifanya kile, yaani ukichunguza utagundua wasanii wa Kenya kuna namna wanapenda
Yeah.
Sasa wanadai haki zao, mtu
sana
Yeah, sure.
umezingua.
sawa, lakini wanapenda shari.
Wasanii wa Tanzania pia wana viburi.
Na unajua,
Hamna.
Hawarespond, hawataki ushirikiano.
yeah, unajua sure, Chris
Huwezi jua.
Si ndio hivyo sababu wengi wanasema sababu ndio hiyo.
Nesco. Ukisikiza ngoma ya Uno, ukisikiza ngoma ya Dundaeng ya King Kaka, si ile ndio ilianza kutoka ikafuata Uno.
Yeah.
Zile beat zina mfanano mkubwa kinyama.
Sana.
Yaani kiasi kwamba like unajua sawa sometimes waga kuna kufanana kwa ideas. Inatokeaga kwenye title za ngoma, sometimes ushairi na hata compositions za beats na kadhalika. Hivi ni vitu ambavyo waga vinatokea kwenye kubuni kitu fulani. Yaani sometimes waga ni feelings tu unakuta zinaendana, lakini upande wa production ya beat, yani ukiniambia like Mimi ni kitu nimekisuka, ni sijawa like sijashawishiwa na maadhi fulani na mtu fulani au sound fulani imetengeneza mwenyewe, alafu ikawa labda ina 70% au kitu fulani, yani unasema hapo ukitoa hizi sauti ukaweka sauti za kazi husika, unaona mbona kama ni the same kidogo, inatengeneza walakini.
Na mtu yoyote umetoa kichwani mwenyewe yani. Umeisample.
So nahisi pia hata tatizo pia kwa producers wetu wa Tanzania inaweza kuwa kwa namna moja ama nyingine pia wakawa wanazingua some ways.
Hiyo ndio
Yeah. So kikubwa ambacho nilikuwa nakisema ni kwamba haya mambo yanavyoendelea, kwa sababu imekuwa too much sasa, back and forth, back and forth, yanatokea mfululizo, sio kitu kizuri sana, inazidi kuwa affect ile bond ambayo ilikuwa imeshaanza kuonekana ipo kati ya Tanzania na Kenya kushirikiana kwenye muziki, kwa sababu mashabiki pia wanategemeana.
Too much. Yeah. Yapaswa kuwepo.
Wasanii wa Tanzania wanategemea sana mashabiki wa Kenya. The same thing kwa wasanii wa Kenya pia wanawategemea mashabiki wa Tanzania.
Kabisa.
Kwa unavyoona haya mambo yanakuja kuharibu hapa katikati, sio kitu kizuri, au sio?
Yeah.
Natamani kuona pengine wanafika katika meza za mazungumzo, ingawa ndio hivyo, sometimes kuna hayo malalamiko kwamba upande mmoja
Unaweza kuwa unazingua, unajifanya like yeah.
haurespond, unatumia email labda, unapigiwa simu ushiki, hutaki kuleta ushirikiano, vitu kama hivyo, kuliko kufikishana hapo. Lakini kama ingekuwa naweza kwenda smooth, basi ni vizuri iende smooth, kwa maana ya kufanya mazungumzo. Bwana sawa, imetokea basi ndio hiyo fresh, mwanangu kausha, maisha yaendelee. Bwana nilipe, sawa tulipane, ila unajua mkishafikia hata stage ya kulipana pia waga ishi vizuri.
Yeah.
Yeah.
And leo Willy Paul kama akimlipisha Alikiba, of course Alikiba hawezi kupenda, atalipa lakini hatopenda.
Lazima yeah. Hatopenda.
Afu unajua hii system ambayo anatumia producers na wasanii, mimi naonaga kama iko local cheese. Yani just imagine hii kazi unaishusha YouTube, sawa, inabaki Boomplay, inabaki iTunes, inabaki sijui Apple, inabaki Tidal, inabaki, yani inabaki sehemu zingine, sehemu ambazo maybe sawa kwa Afrika Mashariki unajua yeah.
It's unprofessional. Yeah, kwenye platform zingine zina hela kuliko hata YouTube.
Alafu kitu kingine sawa, kwa soko la Afrika Mashariki YouTube sawa ina nguvu kutokana kwamba access ya watu kuifikia moja kwa moja.
Ni rahisi.
Kwa state na Uingereza kitu ambacho wanakifanya, wanaacha kazi yako inapata airplay ya kutosha, alafu wanakushtaki, wanahitaji fidia. Kwa nini umetumia ama umechukua vionjo vya kazi yao bila ruhusa, yeah, bila idhini.
Idhini.
So that's how they make money. Lakini kitendo like unashusha kazi, so hapo baadaye atakuja kujibu nani, kazi itarudi na nini, alafu mwisho wa siku mnazinguana, mnakuwa mna uhusiano mzuri tena, kumbe ni vitu ambavyo mlikuwa mnapaswa kuvimaliza in a positive way.
Itarudi. Yeah.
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 So nafikiri ni hivyo. Tunatamani kuona pengine wasanii wetu wa Afrika Mashariki, especially Tanzania na Kenya, ambazo ni nchi ambazo zinaonekana zipo karibu zaidi kwa mambo mengi, tunakuwa connected na lugha, ujirani pia, muziki na vitu kama hivyo.
Yeah, muziki,
Tunatamani kuona hii bond haivunjwi kwa namna yoyote ile, mambo yanaendelea kuwa kama kawaida. Yameshatokea kati ya Alikiba na Willy Paul, hatupendi kuona yanatokea tena kwa wasanii wengine, au sio?
wasanii wengine, yeah.
Sio kitu kizuri.
Tunahitaji kuona kazi zaidi.
Yes, wasanii wa Tanzania na Kenya washirikiane, inakuwa
Yeah.
Anaipigania peace kweli ya Kenya na nanilio.
ina make sense. Nini?
Huyu jamaa.
Of course, njoo nikwambie, asilimia kubwa ya mashabiki wasanii wa Tanzania, mtu kama Diamond, sio Harmonize, Rayvanny, Alikiba, mashabiki zao wengi wapo Kenya.
Na wewe pia Kenya kule sio una watu wengi.
Sisi kama SnS pia tuna watu. Mimi kama binafsi nina marafiki wengi
Yeah.
Wengi sana.
Kenya. Kwa hiyo there is no way naweza nikasema naiondoa Kenya na jidisconnect na Kenya.
Kuna namna yani wewe na Kenya mna of course ni ngumu sana wewe na Kenya kujidisconnect.
Yeah, sure. Yeah, ni combo ya
Of course. Uko sawa.
Yani ni ngumu sana.
255 na 254.
Yani kuna namna.
Uko sawa. Mimi Kenya ni my second home.
Yani kuna namna wewe na Kenya kuna
Ni my second home.
yani kuna namna. Lazima kutafute suluhu.
Au sio? So tuambie una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments.
Si ndio bwana?
Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Esco Donald pamoja na Jacob. Hii ilikuwa ni recap. Tukutane tena kwenye episode nyingine.